Ngoja kidogo. What is this? Nani ameleta zawadi ya Valentine kwa hospitali yangu? But the last time I checked I was single.
God have mercy upon
Ama ni kombora? I must, hii lazima ni confirm. Hii inaweza kuwa hata ni kombora. Ngoja kidogo. Yaani kabisa kabisa hii ni sawa na kuna kabarua hapa hivi. Ati to Kadusko from Halima. Yaani Halima ule mwenye alikuanga wangu alishatoka Mathare. Huo msichana si aliruka kichwa na kenda. Unataka kuniambia Mungu alimsaidia akamuokoa? Sasa huo msichana si wazimu na amenitumia zawadi ya Valentine. Mungu wewe ni wa maajabu. Mungu unakuanga wa maajabu. Bariki Halima sana. Mbariki kwa kunitumia zawadi ya Valentine. Ai! Fungua milango zake. Na mimi pia uniwezeshe nifungue milango yangu. Hey! Halima amenitumia zawadi ya Valentine. What is this? Huyu msichana si wazimu tena. Let me confirm niangalie nini amenitumia. Because Mungu unakuanga wa maajabu. Halima yani. Ngoja kidogo. What is this? Yaani Halima alinitumia mtungi. Halima ananitumia mtu, huo msichana ni atanitumia aje mtungi? Atanitumia aje mtungi ati ndio zawadi ya Valentine? Huo msichana ni wa mimi ananitumia mtungi mimi, na bado kwa barua ameandika ati kesho ananitumia kitu kingine. Kama leo ananitumia mtungi, si kesho atatuma mto. Hata hiyo maombi na rewind. Mungu Baba, usibariki Halima, usimfungulie milango. Atanitumiaje mtungi? Naenda kusema arudishwe Mathare. Hata mimi anatumia mtungi ati ni zawadi ya Valentine. Mimi mtungi. Hey, naenda kusema
The following day.
We, yani ngoja, yani unalala kwa hospitali yangu.
Daktari, daktari, you know I need your help.
Yeah?
I'm stranded, daktari.
Nimekuacha hapa dakika 5 sijaisha umeshalala.
Daktari, ni vile tu I need your help. I'm stranded.
Help yangu ya nini? Tumeshamalizana. You came here with a chicken, nimeexamine, ukaniambia ulikuwa unalala nayo, nikapata iko pregnant. Unataka nini?
Sasa daktari, nataka usaidizi.
Hapana, no. Chukua bibi yako, enda naye, utakuwa unakuja check up. I cannot, no.
Daktari, lakini tafadhali.
No.
Tafadhali daktari.
Hebu kidogo hii kuku. Ukiona kuku inatoka manyoya hivi in the 10, ngoja kwanza nipime kidogo. He, hiyo roho inachapa sana. In the next 10 minutes utakuwa baba. Hii kuku inataka kuzaa.
Daktari, basi daktari unisaidie.
But let me try to help you, sawa sawa?
Eh,
Acha nipige simu nitishe ambulance. Hello. Habari ya daktari. Ya, nilikuwa nataka ambulance, kuna emergency imetokea. Ya, niko na kuku hapa imejaa uzito. Ya, inataka kuzaa. Yeah, no. I'm not lying. I'm not lying. You should bring the ambulance right now. Yeah, kuku imewika mpaka sauti imepotea. Yeah, I think ni hizo pain labor. Yes. Okay. Unataka kusikia ikiwika? Wika kama kuku.
Daktari, mimi siwezi.
Wika kama kuku.
Siwezi.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nilikuwa na delivery room. Umesikia venye imewika mpaka sauti imeisha? Eh. Kai Mungu wangu. Ameniambia nipeleke wazimu Mathare. Sasa tafanya nini?
Sasa daktari utafanya.
Okay, I'm going to do it my way. Kama wamekataa kuja kuizalisha, wekelea hapa.
Daktari tafadhali.
Wekelea hapa.
Daktari, unajua kile unafanya kweli?
Hapana. In case mtoto akufe, we know what we are going to do.
Daktari, lakini daktari, mtoto wangu simuue tafadhali daktari.
Wamekataa kuleta ambulance, wekelea hapo nikuonyeshe. Acha tuivalishe pia nguo za maternity hapa hivi. Hatutaki tuchafue. Sasa wewe ndio mwenye hii kuku, wewe ndio ulifanya ikuwe na mimba. Unaona aje? Hii kuku isimame ama iname?
Ah, we!
Ni nini?
Ilale.
Ilale? Ngoja. Sawa sawa. Push. Push.
Daktari sasa.
Push, Mr. Chicken, rewind it and drop it again.
Ai, daktari bana.
Chicken, push. Push.
Many unbearable hours later.
Boxer ilikuwa hapa katikati. Mtu anaweza niibiaje boxer? Huh? Si angeiba hizi za jirani, ameona ibe yangu peke yangu. This is a serious case. Yaani mtu anaiba boxer, anawacha gari. Si afadhali angeiba gari enyewe Kenya? Basi siku hizi boxer ziko na demand sana. Kama mtu anaweza iba boxer awache gari, boxer ziko na demand. Ama ni jua venye siku hizi hazipatikani. Juu tangu coronavirus itokee China, unapata venye China hawakuji Kenya kutuletea hizi maboxer, unapata boxer zipatikani. Boxer zimepata bei sana. Hii ni boxer ya 10 nimeibiwa sasa. What am I going to do? Huh? I think I should inform the police. Hatuwezi endelea kuishi hivi kwa hii ploti. Yeah, let me call the 9999. This is a very serious case. Utaibaje boxer ya daktari? Hello. Habari ya ofisa, uko salama? Ni Dr. KADUSCO ule hospitali ya ploti. Nilikuwa nakuambia nimeibiwa boxer. No, I really need your help. This is a serious case. Because huyu mtu akiendelea hivi, unajua mwizi akiiba excess boxers zitamharibikia. Because si kama daktari tunasemanga excessive stealing of boxers is harmful to someone's health. So utapata hizi boxers zitamharibikia. Akivenya naiba mingi zitambadilisha ageuke akuwe boxer. Akuje kwa hii plot ya tu box sisi wote tukufe. So you should do something. Sasa I'll be waiting for you. No problem. Watu wafai kuibiana boxer kwa hii ploti? Eh? Hiyo si vizuri kuibiana boxer. Na juu pia mimi nimeibiwa zangu na za jirani ziko hapa na sina ya kuvaa kesho. Siwache niende na aka kamoja at least ndakavaa kesho nitarudisha.
Tomorrow.
Ah, mkubwa mkubwa, usipite na gari tafadhali. Njoo nikuoshe tumbo na shilingi 20 boss. Tumbo wa shilingi 20 peke yake. 20 bob unaoshwa tumbo, unang'ara tumbo. Tumbo wash. Ah, mkubwa boss. Karibu sana, karibu sana niweze kukuosha tumbo. Shilingi 20 peke yake. Unajua nyinyi wakubwa mnajuanga kupeleka gari kwa car wash ikaoshwa peke yake. Mnasahau pia tumbo inafaa iletwe kwa tumbo wash ioshwe. Because tumbo ni kama gari pia. Juu unapatanga za zile tumbo inachafuka unaanzanga kuendesha. So unafaa uoshe tumbo. Karibia pale kwa daktari nakuja. Kwa njoo njoo, karibu karibu tuweze kukuosha tumbo kwa shilingi yako 20. Karibu ndugu. Njoo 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 njoo. Sister, sister karibu.
Hauwezi kuwa mromantic.
Ai we, romantic kwa miraa.
Sister karibu tukuoshe tumbo na shilingi yako 20 sister, sister.
Yeah.
Tumbo yako ni chafu.
Ai we, nani alikwambia?
Wacha kujishuku. Kama unajua tumbo yako inagurumanga kama nduthi, sister, tumbo yako ni chafu tafadhali.
We si yangu.
Ni shilingi 20 peke yake. Na naona sura yako imeparara inakaa lami.
We, baby imagine sikia.
Hiyo ni kumaanisha tumbo yako ni chafu. Sister tafadhali 20 bob peke yake. 20 bob peke yake.
Awe cheki wewe, acha heshima ndogo.
Penda afya. Sister bob, 20 bob peke yake. Unang'ara tumbo. Shilingi 20 peke yake sister. Panga le.
Imagine unaweza pata flat tummy.
Flat tummy unapata vizuri.
Guy, acha babe nijaribu.
Tummy inakuwa flat.
Let me try this out.
20 bob, panga pale line.
Uko serious?
Daktari anakuogoja.
Yeah.
Daktari anakuogoja.
Unataka kufanya ufala?
Daktari anakuogoja.
Eh.
Rastaman pia wewe tumbo yako inafaa ing'are.
Shika vitu zako. Naenda kutengeneza tumbo.
Ah, wewe pia wezi.
Rastaman. Wachana na mrembo akaosha tumbo. Pia warasta wanafaa waoshe tumbo. Maana tumbo za warasta zinakuanga chafu sana. Ndio maana mnaendanga choo ngumu. Unapata yani wewe ukienda kwa choo kazi yako ni manduru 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 ukiita Mungu. Yaani wewe kwa choo unakuanga Mungu. Kwa hivyo unafaa uoshe tumbo rasta.
Acha ujinga, ni rasta nitaosha ama ni tumbo nitaosha? Acha kunipima.
Kwenda huko tembea, sikubembelezi.
Kwenda huko.
Kuna wagonjwa wengi hapa, njoo ndugu.
Ah, ni pesa ngapi?
Nani nani?
Kuosha tumbo 20 bob peke yake tafadhali.
20 bob.
Na nyinyi wengine muende, sitaki wagonjwa wengine.
Ah.
Mnaletea nani hapa kichwa ngumu? Tupange hapa line tafadhali. Tunaanza na mrembo, ladies first, ladies first. 20 bob yako peke yake unaoshwa tumbo.
Aki uharakishe.
20 bob, daktari, shughulikia, acha nichukue hizi pesa. 20 bob, 20 bob tafadhali, unaoshwa tumbo haraka haraka. Asante, asante daktari. Ah, hapana. Yaani we mheshimiwa mkubwa unanilipa 15 bob.
Ni nini? Hiyo ni pesa bado.
Kita ai siwezi osha kitambi na 15 bob.
Kwa nini si ni tumbo bado?
Hii ni 3,000.
Kwa nini 3,000?
Hii tumbo si kama zile tumbo zingine.
Tumbo ni tumbo.
Tumbo si tumbo.
Tumbo ni tumbo. Ona, ona hii tumbo.
Hii usiniambie hizi
Wewe